Namshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli, mtumishi wa Mungu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wengine tunamfahamu akiwa ni rais wetu mpendwa, kwa namna ambavyo ameendelea kututia moyo katika mapambano dhidi ya corona. Rais wetu amekuwa mstari wa mbele, si tu kutuongoza njia, bali hata kutuondolea hofu iliyokuwa imetawala na kuwafanya watu kushindwa kufanya kazi. Na mtakumbuka ametangaza siku tatu za maombi ya shukrani, na ukiomba katika kushukuru, tafasiri yake ni kwamba umepokea. Mtu anayeshukuru ni aidha mambo mawili yanatokea: anashukuru kwa kuwa tayari ameshapata majibu, ama anashukuru ikiwa ni tendo la imani ya kwamba Mungu ameshatenda. Sisi wa Tanzania, hasa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tunamshukuru Mungu kwa sababu tayari tunaona Mungu ametupigania. Kama ambavyo rais wetu amesema, kwa hali ilivyokuwa na ilivyokuwa inatabiriwa na wataalamu huko duniani, tulichonacho hiki ni muujiza. Na sisi tunaungana na rais wetu katika kufanya maombi ya shukrani. Nimetoa rai siku ya Jumaa kama alivyosema, na siku ya Jumamosi kama alivyosema, na siku ya Jumapili. Na maombi haya ya shukrani kila mmoja anaomba kwa namna yake. Ikumbukwe serikali haina dini, lakini wananchi wake wana dini. Kwa kila mmoja atafanya ibada ya namna yake ya kumshukuru Mungu. Lakini ikasema kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam tunaongezea ya kwamba siku ya mwisho ya shukrani ya Jumapili kila mmoja atapiga kelele kwa staili yake, atashangilia kwa namna yake. Akiweza kushangilia kwa disco haya, akiweza kushangilia kwa vigelegele sawa. Wale wa makanisani wakiweza kupiga sebene ndani ya kanisa sawa, akiweza kuogelea sawa. Watu wakiamua kujipanga barabarani kupiga honi tu sawa. Ukiamua kusimama gari yako kafungua milango kapiga mziki na kinywaji chako juu ya gari sawa. Aina yoyote ya kushangilia, kwa sababu shangwe hizi zinapokwenda mbele ya masikio ya Mungu zinaonyesha ukuu wa Mungu wetu ya kwamba amefanya. Na kiongozi wetu katudhihirishia kwa msimamo wake, na sisi tunamuunga mkono kama wasaidizi wake. Kutokana na hiyo nilivyoeleza, tukio letu la Jumapili ambalo ni zito sana, halijawahi kutokea katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Kelele na shangwe zitakazopigwa Jumapili hazijawahi kutokea tangu historia ya nchi hii itokee. Sasa nafahamu kuna watu walikaa ndani kwa hofu ya corona, wengine wamekonda, na kuna watu walikaa ndani kwa hofu ya corona wamejikuta wamekula sana, wamenenepa. Uko uwezekano watu hata nguo walizonazo zinawabana. Nimewatafuta wafanyabiashara wakubwa wenye maduka yao ya nguo, na ukijua ya kwamba ndugu zangu Waislamu wako kwenye mfungo na inawezekana siku ya Jumapili au Jumatatu ikawa ni sikukuu ya Idi. Kwa hiyo kwa hizi sherehe zetu zote tukiziunganisha pamoja, nikasema ngoja nigonge hodi kwa Mr. Price, kwa Red Tag pale, sio nusu bei ile ya sijapata, naendelea kuwasiliana na makampuni ya vinywaji kuona watafanyaje na zile baa, lakini nusu bei inayotangaza leo ni ya nguo, ya vinywaji inakuja. Lakini nguo hizi zinatofautiana, kuna nguo za watoto, kuna viatu, kuna nguo za watu wazima, kuna nguo za kina mama, za kina baba. Sasa zingine ziko za nusu bei, zingine utapata bei kutokana na duka utakavyoweza kuingia. Kuna lebo nyingi mmezipita, mmeziona zimeandikwa bei halisi. Kwa hiyo ukifika pale, wewe tamka tunaenda duka hilo, tamka bana nimekuja kwenye ofa ya Makonda, watakupa bei yako na utachukua kiwalo chako. Pamba kama kawaida, Jumapili tukutane. Na ningeomba sana wale, nimeanza kupokea clip za ma DJ. Nimeanza kupokea clip za ma DJ. Kwa hiyo DJ anayejijua ni mzuri wa kupiga mziki vizuri, naomba nitumie clip yake kwa sababu nataka niwe nishiriki na mimi kwenye party mojawapo na DJ mkali ambaye tutamtangaza kuwa ni DJ wa historia ya mapambano ya corona, ndio yeye ameibuka mshindi, na tutakuwa na nafikiri hata chati yake itapanda kidogo. Kwa hiyo DJ atakayepiga mziki siku ya Jumapili ambaye mimi nitamtambua kama DJ bora wa mwaka 2020 kutokana na mapambano ya corona kwenye shangwe za mkoa wa Dar es Salaam, basi waendelee kutuma klipu zao, tutaziona. Nimeona DJ mmoja mkali sana, mmoja wa anapiga nyimbo za CCM zile. Nafikiri yule naye anaweza akachukua namba nzuri. Kwa hiyo tulete lete ma DJ, mtume klipu zenu tuzifanyie kazi. Bwana Mr. Price na karibu.
Tumeshukuru sana kwanza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Waandishi wa habari na wote waliokuja Mr. Price. Mlivyosikia amesema Rais ametupa siku tatu za maombi na ku celebrate kulingana na hii swala la corona. Na mheshimiwa alipita akatuambia, jameni, kuna watu wamekuwa kwenye hali ngumu. Watu hawajafanya kazi muda mrefu, na angependa kila mtu ikifika muda wa celebrate kila mtu akuwe amependeza, amevaa vizuri. So alipopiga simu tukamwambia ni sawa sana, swala zuri, tutalifanyia kazi. Na tukaongea na uongozi wa Mr. Price, tukawa tumepatia mheshimiwa ofa ya 80%. So ndugu wenzangu wa Dar es Salaam na Tanzania wote, Mr. Price tutakuwa na ofa kutoka 80%. Na kuanzia leo tutafanya kutoka saa 3 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Nitaongea na management ya juu kama itawezekana tuongeze muda mpaka saa 6 usiku ili kila mtu apate nafasi ya kufanya shopping. Karibuni sana Mr. Price, tuko open muda wote. Mheshimiwa, nakushukuru, karibu. Karibu sana.
Asante sana.
Majina naitwa Paul Nangwisa, mimi ni operation manager wa Mr. Price.
80%, manake kama nguo ilikuwa inauzwa shilingi 100,000, nafikiri mnaelewa vizuri. Nakupa tu mfano. Mr. Price wao wana 80%, wametupa ofa ya 80%. Ndio nilichokiomba, ishuke kwa kiwango cha kwamba mwananchi wa kawaida ana uwezo wa kununua. Wala usiogope kwamba Mlimani City ni maduka a. Hii ni ombi maalum kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba Jumapili kwenye kula bata umependeza. Wameshuka kutoka 100% watakuuzia 20%. Maana kama ni nguo ilikuwa inauzwa shilingi 100,000, wewe utainunua kwa shilingi 20,000. Nataka nini tena wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam zaidi ya kula bata na kufanya kazi ndogo zaidi? Lengo letu ni kwamba Jumapili kila mtu apige pamba nzuri, apendeze. Pati au furaha ya sherehe au kelele zipigwe na mtu aliyependeza. Kwa naomba kuwatangazia wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, tunayo mapunguzo ya bei za nguo katika maduka ambayo nyinyi waandishi wa habari mtawahoji wamiliki wa maduka, njooni mnunue kwa bei nzuri zaidi. Huu ni wakati wa kufanya kazi na mjiandae. Kama kuna mtu ana baa yake, mtu ana bendi, mtu ana chochote kile ambacho anajua kabisa masharti ya wizara yetu ya afya atayazingatia, afanye kazi bila kuogopa. Kama una loji yako fungua. Kama una hoteli yako ya kuhudumia, mgahawa, chakula, fungua. Biashara zote zifanyike. Na kuanzia Jumatatu itakuwa ni furaha zaidi tukiona maduka yote. Na niwaombe polisi upande wa trafiki wajiandae. Kuanzia Jumatatu foleni ni kubwa, kwa sababu hata walioko mikoani wameanza kurejea Dar es Salaam. Kwa tujipange kuhakikisha kwamba mji wetu unarudi katika uchumi wake, unarudi katika namba moja ya ukusanyaji wa mapato, lakini unarudi katika utendaji kazi wa kuhakikisha kila mwananchi anafanya kazi, kwani kazi ndio uhai. Kwa ni wasihi tu, yule ambaye hana nguo, leo ni siku ya Alhamisi. Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, changamka, njoo Mlimani City, utakutana maduka, nenda kwa kina Vunja Bei, wote wametoa discount maalumu baada ya kuwaomba ili wananchi wanunue nguo nzuri wapendeze tunapokwenda kula bata siku ya Jumapili. Na shangwe hii haizuiliwi. Nimeomba radhi wananchi wote, ukipigiwa kelele jua tu kwamba ni kibali maalum nimekitoa. Mziki lazima upigwe, watu lazima washangilie, watu waogelee, na kwa kupitia shangwe hizi mimi na uhakika ukuta wa Yeriko utakuwa umeshabomoka na wana wa Israeli watatangaza kwa bendera ya Yesu ya kwamba ushindi tunao.
Jamani, Hope Holding ina maduka matano. Duka lake la kwanza ni Red Tag Fashion, lakini pia Red Tag imegawanyika mara mbili, kuna Red Tag Fashion pia Red Tag Home. Pia tuna Skechers ambayo ni duka la viatu vya sports. Pia tuna duka la makeup ambayo ni Floma, na pia tuna duka la skin care ambayo ni Butega. Hayo ndo maduka yetu sisi.
Kwa hiyo ukitoka hapo unaongeza Mr. Price, unaongeza Vunja Bei, unaweka City Mall. Kwa hiyo maduka yapo ya kutosha tu, na yote haya ni kuanzia Posta, Kariakoo, Mlimani City, discount ipo.
Jamani, kwa majina naitwa Hilal Saleh, ni marketing officer kampuni ya Hope Holding, ambayo Hope Holding ina maduka matano. Kuna Butega, kuna Floma, kuna Skechers pamoja na Red Tag Home na Red Tag Fashion. Kuelekea katika sikukuu ya Idi pamoja na ofa ambayo ameitangaza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Makonda, tumeandaa ofa maalum katika duka letu la Kariakoo ambayo ni Super Outlet, ambapo Ukienda pale, kwa yote atakayeenda pale kuanzia leo atapata bidhaa zetu pale ni kuanzia shilingi 3,000 mpaka shilingi 34,000. Yaani bei ya juu kabisa itakuwa ni shilingi 34,000 kwa yote atakayeenda pale. Kwa hiyo tumeshusha zaidi ya 50% kwa ajili ya kuelekea sikukuu na hii sherehe ambayo ameandaa mkuu wa mkoa. Ukienda katika maduka yetu mengine kama Skechers 50% ipo. Ukija kwa Floma kuna buy one get one free ambapo mtu atakayenunua kitu kimoja atapata kingine cha ziada. Kwa hiyo ni kwa hayo tu ndio hizo ofa ambazo tumewaandalia kuelekea msimu wa sikukuu. Lakini pia tunamshukuru mkuu wa mkoa pamoja na rais wetu wa Tanzania kwa kuwaruhusu wafanyabiashara kuendelea kufanya biashara. Hii ni kuondoa shaka wateja wetu wote, ni kwamba biashara zipo, bidhaa zipo na zipo katika bei nzuri sana katika maduka yetu yote. Karibuni sana na tupo kwa ajili yenu. Kwa maduka yetu haya ya Mlimani tunafungua kuanzia saa 4 mpaka saa 3. Kwa Kariakoo, kwa sababu ya population tumeamua kufunga saa 5 usiku kuelekea sikukuu ya Eid. Kwa karibuni sana.
Na nafikiri ni vyema watu wakachangamka mapema kwa sababu baada hapa tutarudi kwenye bei yetu ya kawaida. Kwa hiyo sio tu lazima kwa ajili ya sikukuu ya Jumapili ya mkoa wa Dar es Salaam au kwa ajili ya sikukuu ya Idi, lakini hata kupendeza ni jadi ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni vyema tukapendeza. Asante.